Karibu mpenzi mtazamaji. Imekuwa ni wakati mgumu kote duniani na vile vile hapa nchini, wakati huu tukiendelea kupambana na janga la homa ya COVID-19. Tunaishi katika nyakati tofauti, hivyo basi inatulazimu kuchukua tahadhari ya hali ya juu ili kuweza kupunguza maambukizi ya virusi hivi. Janga hili limeweza kutuletea athari tofauti tofauti, na Raia TV ikishirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu hapa mjini Mombasa pamoja na serikali ya kaunti ya Mombasa imeamua kuchukua jukumu la kukuelimisha kutokana na athari mbalimbali zinazosababishwa na virusi hivi vya COVID-19. Na siku ya leo basi niko na mgeni ndani ya studio na tutakuwa tunaangazia athari mbalimbali zinazosababishwa na virusi vya COVID-19 ambao ni athari za kisaikolojia zaidi. Tunajua kwamba janga hili tuko nalo hapa, lakini vile vile kisaikolojia tumeweza kuathirika kwa njia moja au nyingine. Na siku ya leo basi tuko na mtaalamu ndani ya studio ambaye atakuwa anaweza kutufafanulia zaidi ni kipi ambacho tunaweza kufanya wakati huu mgumu wa COVID-19. Kwanza labda ujitambulishe kwa majina, wewe ni nani, alafu unajishughulisha na nini?
Asante sana kwa Raia TV kwa kunikaribisha hapa. Mimi kwa majina naitwa Dorosila Akinyi na mimi ni counseling psychologist na nafanya kazi yangu hapa Mombasa. Ningependa kusema kwamba vile nafanya kazi Mombasa kama mshauri, pia mimi ni mwalimu, nafundisha katika tertiary colleges kama Amani Counselors, Serene College na Kenya Association of Professional Counselors Mombasa branches. Na ninafurahi sana kuwa hapa ili niweze na mimi kuweka mchango wangu kwa hii COVID-19.
Kumtoa hofu tu mtazamaji wetu kwamba hapa kama unavyoona tumeweka umbali wa mita 1, hivyo basi usiwe na hofu. Kwako sasa mtaalamu, kwa mtazamaji wetu ambaye hajawahi kuwa karantini, tuelezee labda kujitenga nyumbani, wenyewe kwa kizungu wanasema self isolation, kuna athari gani kisaikolojia kwetu?
Kabla sijaeleza mambo ya quarantine, ningependa vizuri kueleza ni vipi tunaangazia COVID-19 kama kaunti ya Mombasa. Ningependa kusema kwamba wakati COVID-19 ilipotangazwa Kenya, county government ya Mombasa na Red Cross walikaa chini wakasema ni vizuri wakuwe na response team ambayo ingeweza kuhudumia wale ambao watapata hii ugonjwa ya COVID-19. Na ndio posa walikuwa na madaktari na pia wakaweka wanasaikolojia katika hiyo team, na wakaweza kufanya training wanaiita PFA, ambayo inaitwa Psychological First Aid kwa wanasaikolojia wote ambao walifanyiwa training Kenya mzima, na sisi tuko katika hiyo team katika county government ya Mombasa. Na tumeanza kazi tayari, kumekuwa na quarantine hapa Mombasa, tuko na Mombasa Beach, tuko na KMTC Mombasa, na zimefunguliwa zingine across kule Likoni na Changamwe. Manake tunajaribu sana kuzuia ile movement ambapo ukipatikana Mombasa West kunayo quarantine, ukipatikana Mombasa North kuna quarantine, na pia kule baada ya kuvuka ferry pia kuna quarantine kule. So kwa swali lako tena naomba uliregelee.
Alikuwa nakuulizia kwamba labda kwa mtazamaji ambaye hajawahi kuwa karantini na yuko nyumbani pale lakini amejitenga, kuna athari zote labda za kisaikolojia ambazo zinatokana na kujitenga kule, kwa sababu tunafahamu kwamba wengi labda walikuwa kwa makazini lakini sasa wako nyumbani, wameji isolate. Je, kuna athari zozote kisaikolojia?
Kusema kweli, ukiangalia tabia ya Wakenya, sisi ni watu wa bidii, tunapenda kutoka na kufanya kazi zetu kule nje. Na wakati COVID-19 ilipoingia, sana sana serikali imehimiza watu wakae nyumbani ili waweze kuzuia ile maambukizi, na wakawa wanaisema ni self quarantine nyumbani, ambayo inasema ikiwa uko na zile hisia kwamba unajihisi kwamba labda nimetembea vibaya, naweza kuwa nimepatikana na hii COVID-19, ni vizuri ukae nyumbani. Ile kukaa nyumbani ni kujitafakari, je, nimepatikana ama sijapatikana? Na katika hali ya kukaa pale nyumbani huwa kuna maswali mengi. Ujue kwamba nyumbani familia iko pale, kuna watoto, kuna mama na labda kuna wale mandugu zako pale. Na ikiwa ni ile quarantine, kama kabisa unajihisi kwamba uko na hiyo COVID, ni vyema ujitenge katika room, mahali ambapo hutengemani na wanafamilia wako. Na hii inakuwa ngumu sana kwa sababu kama hujaeleza vizuri Wale watoto ama wale wanakaa na wewe pale wanakuwa pia na hisia mbalimbali za wasiwasi. Kwa hivyo si rahisi, lakini tukiwa tumejitayarisha mafikra na kisaikolojia inawezekana.
Kwa hiyo tukisema kama janga hili, nitakuwa niko sahihi nikisema labda janga hili japokuwa ni limekuja kwamba limekuja wakati huu ambao hatukutarajia, lakini vile vile pia limeweza kuleta janga lingine labda la uoga, wasiwasi, hofu. Je, kuna muhimu gani kwa mtazamaji wetu labda kwa sasa aweze kujua umuhimu, yani kuna umuhimu gani kwa mtazamaji aweze kujua hali yake ya kisaikolojia kwa sasa?
Kwa kila jambo lolote kubwa ambalo limeweza kufanyika duniani limeanza na mawazo, mental. Mtu amewaza vipi ili akaweza. Kama unataka kujenga nyumba, huwa tayari unaanza kuwaza nataka nyumba ya rumu ngapi. Kwa hivyo nikirudi katika ile hali ya COVID-19, wakati tunasikia corona ama COVID-19, mawazo ya kwanza inakuwa ni kifo, kwa sababu katika social media ambapo tukisikiza sana tunapata kwamba iko na wasiwasi mwingi. Pia tukiona vile wale madaktari ama wauguzi wanavaa zile zinaitwa PPE, zinaogofya kabisa. Kwa hivyo ni hali kwamba wakati unapojihisi kwamba uko na COVID-19, kitu cha mwanzo kabisa ambayo kama experience, kwa sababu ninafanya katika pale KMTC kupigia wale wako katika quarantine, ya kwanza inakuanga ni hofu ya kifo. Watu wanahofia kwamba hii kitu kinipata nitakufa. Na sasa anaanza na wasiwasi, familia yangu itakuwa vipi? Wakati tunamaliza na hiyo hofu ya kifo, kunakuwa na je, nitajimudu vipi ili watu wangu waweze kula. Kwa hivyo kunakuwa na ile hofu pia, sitaweza kuprovide for my family. Kwa hivyo pia hiyo inaongeza anxiety. Na mambo mengi, wengine wako na magonjwa mengine ambao labda walikuwa na pressure, wako na ulcers, wengine wako na diabetes. Sasa ile wasiwasi inazua mambo mengine, na tunapata kwamba sasa tunazua magonjwa mengine ambayo sasa hayangekuwa kama tungekuwa tunaweza kuelewa kwamba hii COVID-19 ni kitu ambayo inawezekana. Hata ukiangalia katika research, wachache ndio wanakufa, wengi wanapona. Kwa hivyo sisi wa saikolojia tunataka kuwa na ile objective kwamba ukipatikana uwe na ile nguvu ama akili ya kusema kwamba ndio imenipata lakini nitapona. Kwa sababu ukiwa na ile positive attitude, then it is very possible kwenda through the process bila kuwa na wasiwasi.
Sasa kwa mtazamaji labda yuko nyumbani, amejitenga, vitu gani ambavyo ni signs gani ambapo mtu anaweza kujua kwamba mimi niko na anxiety?
Signs za kuonesha kwamba uko na wasiwasi ama anxiety ziko zinategemea na kila mtu. Kila mtu huwa anaangalia ile anxiety yake kitofauti. Kwa mfano kuna baadhi yetu kwamba wakati wako na anxiety wanajieka kwa isolation, wanajifungia ama hawataki kuzungumza na watu. Labda kama uko katika hiyo kitengo ya kwamba wakati unakuwa na anxiety unajiisolate, labda ni vizuri uanze kusema labda niko na anxiety, na uweze kureach out kupata msaada. Wengine wanakuwa na hasira. Kama unavyo imebainika kwa sahihi kwamba domestic violence imepanda, na ni kwa sababu watu wamekuwa na ile hasira ya haraka. Kwa mfano kuna mambo mengi ambayo yanafanyika, sina pesa, nimewekwa hapa, siendi popote, nitakaa vipi? Kwa hiyo hasira inakuwa juu sana. Kwa hivyo pia baadhi yetu mkiona mko na hasira, jua pia hapo anxiety iko. Wengine wanapoteza appetite ya chakula, hawataki kula. Ukiona kama unakuwa na hiyo anxiety kwamba hutaki kula, unakuwa mwenye kutotamani chakula, pia jua hiyo pia ni sign kwamba unaweza kuwa na anxiety. Ingine pia opposite, wanakula zaidi, anakula mpaka unashindwa kwani kuna nini. So those are signs of anxieties. Wengine wanapoteza usingizi. Kuna watu baadhi yetu sahi hawalali, kila saa wana mawazo, wana mawazo. Kwa hivyo pia hiyo ni sign ya anxiety. Or kulala zaidi. Wapata wengine wanaamka saa 6, alilala saa 12 jana, anaamka saa 6. So those are not normal behaviors. So any behavior ambayo unaanza kufanya ambayo unaona si kawaida, kama uoga, mtu akibisha mlango unasikia heart ina race, ama Wengine hata sahi wakiangalia news, wakati wakiona ule CS Mutahi anaonekana tayari roho zaenda mbio. Kwa hivyo jaribu sana kujihisi, kujifikiria ni nini ambao sahi inanitrigger mpaka nakuwa na hizo signs ya uoga, ya kutotaka kula, ya kutotaka kuambatana na wenzangu ama kupiga simu ama nini. So those are baadhi ya the signs.
Sasa kwa mtazamaji labda ashagundua kwamba kuna hizo sign ambazo yuko nazo na anxiety na hawezi kupata ile nafasi labda kuona mtaalamu. Ni njia gani ambazo labda anaweza kuzitumia kudhibiti hali hiyo?
Okay. Kawaida binadamu ni social being, ni mtu ambaye anapenda kujumuika na binadamu wenzake. Na natumai kwamba pale nyumbani uko na wenzako, kama we ni familia, kuna bibi, kuna bwana, kuna watoto. Na pia kuna wazazi, labda kuna wengine wanakaa na wazazi na jamii kwa jumla. Hii COVID-19 imeleta, it's also good to look at it positively, imeleta kujumuika ya familia. Reach out. Tafadhali muanze kuwa na ule urafiki wa pale nyumbani, muweze kuzungumza mambo yenu waziwazi. Manake kile kinakupeleka kwa mshauri ni kama kimezidi unga, ndio itabidi uende pale kwa mshauri ili aweze kufanya nini, kukusaidia katika mawazo. Lakini sana sana tutasema kama uko na social support network yako iko nzuri, familia iko nzuri, unaongea na bibi vizuri, unaongea na bwana vizuri, ama wale ma relatives mnaongea vizuri, ni vizuri mkae pamoja mjipeane support.
Umesema kwamba kuona mtaalamu ni labda mpaka maji yamezidi unga ama hali labda imekuwa sio nzuri. Sasa ni wakati gani ambapo huyu mtazamaji anaweza labda kuona ikifikia hiyo hali inafaa sasa aone mtaalamu?
Sana sana wakati mambo yanafika kwa mtaalamu ni wakati kuna shida, conflict. Conflict ambayo inakuwa zaidi ama inakuwa wale ambao wanahusika pale hakuna anayemsikiza mwingine. Hapo ndio sasa mtaalamu anatakikana ajumuishwe, kwa sababu anakuwa ni ako neutral, anasikiza pande zote, anaona pale kuna shida na anaezeleza, na mwenyewe tayari ni professional na anajua vile kuiongoza ile hiyo meeting ili watu waweze kuishi vizuri. Sana sana ni conflicts ambazo haziwezi kasaidika pale nyumbani ndio zinafanya mtu anaenda kwa mtaalamu.
Sasa tukizungumzia uoga, kwa sasa tuko nyumbani, lakini kuna ile kwamba watu inaonekana labda hii mitandao ya kijamii ambayo tunatumia kwa sasa labda imezidi kuongeza hofu kwetu sisi. Lakini vile vile tuko nyumbani kwa sasa hatuwezi kutangamana na marafiki zetu, tunatangamana nao katika hiyo mitandao. Kwa ni jinsi gani labda mtazamaji anaweza vile vile aweze kutumia mtandao lakini pia kwa kujikinga zaidi, ni njia gani ambayo anaweza tumia labda kuhakikisha kwamba natumia mtandao lakini usini affect kutokana ukaniletea hofu?
Ningependa kujumuisha jamii na saa ingine sasa, kwa sababu janga hili limefika, katika kisaikolojia tunaita behavior change, kwamba uko na will na uko na self control. Kwa hivyo you have no control of nini inakuja kwa social media, lakini wewe uko na free will na uko na self control kuchagua ni ipi utaloliangalia. Waweza amua kwamba siku nzima siangalii TV na siendi kwa social media, wacha nifanye mambo mengine nyumbani. Kama mimi ni mama, nioshe nyumba yangu, nifanye hiyo sanitization, cleanliness, nipike chakula ya hali ya juu ili ni avoid information, negative information. So saa hii tunasisitiza kwa free will na behavior change na self control.
Kuna wale ambao labda wako karantini kwa sasa na wengine wameathirika au wamekuwa isolated. Na labda kuna ile kwamba stigma na discrimination, labda kwamba vile tunavyotumia lugha wanahisi labda kwamba sisi kuna kambe ni unyanyapaa. Ni jinsi gani ambao tunaweza wameathirika sana lakini tunaweza kuwalinda kutokana labda na hii hofu kwamba sisi tunawabagua ama tunawanyanyapaa?
Ningependa kueleza ama kufafanua tofauti between karantini na isolation kwa sababu kumekuwa na confusion. Unapata kama sahii serikali inachukua watu inawapeleka karantini, alafu tunasikia neno isolation. Karantini haswa ni umekuwa suspected. Kwa mfano kama hapa sisi studio tunaweza semekana kwamba sisi ni suspects na tunapelekwa karantini kwa 14 days ile tuweze Wakitupima mara ya kwanza waangalie hali yetu, watupime mara ya pili waangalie hali yetu within the 14 days, then watasema hawa wako sawa ama hawa wako nini, wako wameathirika. So wakati ile karantini inapatia serikali muda ya kuangalia zile virusi vimekiti vipi kwa mwili ili ibainike kwamba uko nazo ama huna. Kwa hivyo kama uko nayo sasa ndio wanakuweka kwa isolation, ambapo sasa wanakuweka katika matibabu ndio uweze kupona na uweze kuenda nyumbani. So saa hii stigma imekuwa ni kwamba umechukuliwa umeenda karantini, kwa hivyo wewe uko na COVID-19. Ningependa kusema ama kusisitiza kwamba COVID-19, hakuna mtu anajua kwamba utapata COVID-19 vipi. Everybody is a suspect. Ni wewe mwenyewe ujimudu vile serikali imeweka maagizo, social distance, wash your hands, vaa mask, na kama ni inabidi, kama inawezekana, na ingekuwa ni ombi la serikali na sisi wote tukae nyumbani, tungekaa ili hii curve ama hii maambukizi yatulie. Manake hizo 14 days zinaweza kupatikana kwamba uko nayo ama huna, ukapelekwa isolation ukupata matibabu. So very important to follow the laid up regulations za kuweka usafi.
Sasa mtaalam, serikali iliweza kutoa ruhusa kwa wafanyikazi ambao wanafanya katika sekta muhimu waweze kuendelea na kazi. Sasa labda hawa wafanyikazi wakiwa katika mazingira ya kazi wakijipata leo katika msongo wa mawazo kutokana labda na wanaona labda wanajihatarisha zaidi kupata virusi hivi vya COVID-19, unaweza kuwashauri nini?
Kwanza ningependa kufafanua kusema kwamba tukisema essential services tunamaanisha nini, so that tukuwe na hiyo picture, hawa ambao wanafanya kazi katika essential services ni nani. Kwanza kabisa tunaona kama wale wauguzi ambao wako mahospitalini, ambao ni lazima waende hospitali ili wahudumie wananchi wagonjwa mbali na COVID-19. Kwa hivyo hao ni lazima waende kazini. Tuna watu kama the food chain supply ambao wanaleta mambo ya chakula ili watu waishi. Kwa sababu hiyo umeona kwamba serikali imefanya mikakati ya kuweza kuhamasisha watu waweke social distance, kwamba yes, utatoka utafanya kazi, lakini angazia mambo ya social distance, angazia mambo ya kuosha mikono, angazia mambo ya kuvaa mask wakati unapotoa ile huduma, so that kwa sababu ni essential, lakini naye ujitahadharishe uweze kuwa safe. So maintaining the social distance, washing your hands and putting on the mask, very important.
Kufikia hapo basi, mpenzi mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, tutakuwa tunarudi baada ya muda usio kwa mrefu, au usibanduke.